Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, bado tukiwa ni wenye kuangazia sababu 33 zinazomsaidia mtu kupata khushu' ndani ya swala. Katika darsa iliyotangulia tuliangazia masala muhimu, nayo ni mmoja wetu anaposwali macho yake isiwe ni yenye kuelekea kulia na kushoto, bali aielekeze macho yake sehemu anapokuwa ni mwenye kusujudu. Sababu ya 11 aliyotaja mwandishi Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid asema tahriku sababa. Tahrik as-sababa. As-sababa ni kidole cha shahada pindi unaposwali. Wa tahrik, na kuipeleka mbele na nyuma au juu na chini. Asema hadha amrun ahmalahu kathiru min almusallin, watu wengi wanaoswali wamesahau sunna hii. Pindi mmoja wetu anaposwali kunyosha kidole kuielekeza kibla, na anapoelekeza kibla awe ni mwenye kuipeleka juu na chini. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu kunyosha kidole ndani ya swala kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, qala sallallahu alaihi wasallam la hiya ashaddu ala shaitani min alhadid, kule unaponyosha kidole ni jambo zito kwa shetani na inakuwa ni mwenye kumudhi na kumuumiza kuliko wewe kuchukua chuma na kumpiga naye. Kwa nini? Asema mwandishi kufasiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba liajli faidati alazima, ay anna alisharata bisababati inda at-tashahhud fi as-salah ashaddu ala ash-shaytani min ad-darb bilhadid liannaha tudhakkiru al-abd biwahdaniyati llahi ta'ala wal-ikhlas. Unaponyosha kidole ni jambo zito kwa shetani, inakukumbusha ya kwamba wewe umwabudu Allah peke yake. La pili ya kukumbusha pindi unapokuwa ni mwenye kufanya ibada ufanye kwa ajili ya Allah wahdahu, mmoja yeye peke yake. Kadhalika asema liannaha tudhakiru alabd biwahdaniyati llahi ta'ala wal-ikhlas fi al-ibada wa hadha a'zamu shay yakrahu shaytanu na'udhu billahi min. Na hakuna kitu kubwa shetani yachukia kama wewe kuwa karibu na Allah, kuwa na connection na Allah, na ukifanya jambo wafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo zito kwa shetani, kwa sababu kila mja anapokuwa na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, kumaanisha uko mbali na nani? Uko mbali na shetani. Kwa ajili ya hii faida, masahaba ridwanullahi alaihim, mmojawapo wanaposwali wanakumbushana, wewe mbona hukunyosha kidole katika tashahud? Wakumbushana, mbona wewe hukunyosha tashahud? Kwa sababu ni jambo ambalo la mudhi shetani. Ayuha alahibba, hii ni katika sunna fil isharati bisababa an tabqa marfu'an, iwe juu, kwa sababu watu wengine wakiwa katika hali ya tahiyat utaona kidole ameshukisha kabla salamu. La, kidole latakana liwe limesimama na usilishukishe. Marfu'an, ili hali laelekea qibla, mushiran ila alqibla, ili hali waelekeza katika qibla. Tila tashahud, kuanzia tahiyatu mwanzo mpaka mwisho utoe salamu.
Allahu akbar, Allahu